Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mke wa Alikiba. Tuko hapa bwana na mke wa Alikiba. Mke wa Alikiba bwana, inavyoonekana ni kwamba yani hataki ukaribu wowote kati yake pamoja na Alikiba. Hataki kupretendi maisha. Alikiba anajaribu kuonesha kwa jamii kwamba yuko sawa na familia yake, lakini mwanamke wake anamkataa. Amina Rikesh anamkataa. Alikiba kila akijitahidi kuonesha yuko sawa na wala familia yake haiumbi, hawana ugomvi wowote, lakini mke wake anamkataa. Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao ni wasiri sana. Hata kwenye interview zake mara nyingi waga hazungumzii kabisa kuhusiana na familia yake. Yaani kitu ambacho anataka kipae mitandaoni ni kile kuhusiana na muziki wake, mambo tofauti tofauti basi. Lakini familia yake mara nyingi, mara zote, sio mara nyingi, mara zote waga hataki kabisa kuiweka kwenye mitandao ya kijamii. So hata kwa kipindi cha kwanza ambapo kulitokeaga na ugomvi kwamba bwana ila mwanamke ameandika ile barua kubwa kwelikweli kwamba alikuwa anaachwa ndani bila pesa matumizi akiwa na mtoto mdogo na nini, manyanyaso ya kisaikolojia na nini, unajua zile. Aliweza kuandika gazeti refu sana kipindi cha nyuma, akiwa kwenye mahakama ya huko Mombasa, ya mambo ya dini kuhusiana na kutoa talaka na vitu kama hivyo, ugomvi tofauti tofauti na kusimamia haki zote katika dini. Huyu mwanamke alizungumza vitu vingi sana. Lakini Alikiba baada ya kuwa ameulizwa alikataa, akasema no, hivyo vitu ni vitu vya kifamilia, so havitakiwi kuzungumziwa kwenye mitandao. Kwa hiyo ni mwamba fulani hivi ambaye yeye hataki kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. So nimetoka kukuletea posti mbalimbali ambazo Alikiba kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Thread huko, mtandao mpya huu. Ameweza kuposti akiwa na watoto wake huko Kenya, unaona bwana, ambapo alikuwa anaona ameenda huko na anaonesha furaha na furahi kwamba yeye pamoja na familia yake bwana wako sawa, wako sawa, wako fresh. Lakini mke wake amekuja na kumkataa kupitia akaunti ya Instagram ya Amina Rikesh. Kupitia akaunti ya Instagram ya Amina Rikesh ameweza kuposti ujumbe ambao unasema kwamba mtu anajaribu kupretendi kuwa mzazi bora kwa siku moja. Mtu anajaribu kupretendi kuwa mzazi bora kwa siku moja kati ya siku 365 kwa lengo tu la kujionesha kwenye makamera. Mtu anapretendi kuwa mzazi bora kwa siku moja kati ya siku 365 kwa lengo tu la kujionesha kwenye kamera. Akaweka emoji ya kucheka. Sasa kwenye huu ujumbe bwana, huyu mwanadada hakuzungumza ni nini ambacho alikuwa anakimaanisha, lakini watu moja kwa moja wakadai kwamba huu ujumbe unaenda kwa Alikiba baada ya Alikiba kuwa ameposti kwenye thread huko akiwa na watoto wake huko Kenya. Unaona bwana, kuwa amedai kwamba family comes first, kwamba bwana familia siku zote wage inaanza kwanza alafu mambo mengine anafuata. Lakini pia akaposti video akiwa na wale watoto wake wanafurahi na nini, picha za pamoja wakiwa wanacheka na kutabasamu na nini. So huyu mwanamke anasema kwamba Alikiba bwana ana pretend kujifanya kuwa ni mzazi bora kwa siku moja kati ya siku 365. Yani ni siku moja tu katika mwaka mzima. Katika mwaka mzima siku 365, jamaa anakuwa mzazi bora kwa siku moja, kitu ambacho kinamchekesha. Akaweka emoji ya kucheka sana. Kitu hicho kinamchekesha sana. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba Alikiba kumbe hajali familia yake. Kwa hiki ambacho amekiandika Amina Rikesh, maana yake Alikiba hajali familia yake. Ndio maana mara ya kwanza nikaweza pia kukwambia kwamba kuna ujumbe ambao aliwezaga kuandika. No, aliweza kuposti kijivideo hivi huyu Amina Rikesh jamaa alikuwa akizungumza kwamba haijalishi wewe ni maarufu kwenye familia, haijalishi wewe ni maarufu kwenye nchi, haijalishi wewe ni maarufu duniani, haijalishi wewe ni maarufu wapi, lakini kama mwanaume ambaye haujali familia yako, hautoi matumizi kwa watoto wako, basi wewe si mwanaume kamili.
Haijalishi una sifa gani kwenye jamii, sifa gani kwenye familia, sifa gani kwenye ukoo, sifa gani kwenye dunia, sifa gani kwenye nchi, lakini kama hautekea familia yako, basi wewe si mwanaume kamili. Kwa maana yake huo ujumbe pia watu wakasema kumbe Alikiba bwana hatoagi matumizi. Kwa hiyo maana yake hata huu ujumbe ambao akaweza kuandika Amina Rikesh kwamba kwenye siku 365 Alikiba ana pretend kujifanya mzazi bora kwa siku moja tu ili aweze kuchukua picha zake aposti kwenye mitandao ya kijamii watu waweze kumuona. Noma kweli. Nataka nikusogezea hapa comment za watu kwa Alikiba baada ya Alikiba kuwa ameposti picha pamoja na video akiwa na watoto wake. Kama huyu hapa anasema kwamba
Jamani, muoe tena mama yao bwana Alikiba. Muoe tena mama yao. So huyu hapa anaamini kwamba hawa watu wamesha tengana, wameshaachana. So anaomba waoane tena. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba au mpe mimba tena mzee baba. Huyu akaja akasema uhakika familia namba moja kwanza. Kwa sababu kwamba ye baba, kwa sababu kwamba janja janja sana Alikiba. Janja janja sana Alikiba. Mwingine pia akaja akasema kwamba watoto wa kwanza Tanzania kutoka kwa msanii kuingia thread. Mwingine pia akaja akasema kwamba love is beautiful. So huyu hapa anasema kwamba hawa ndo watoto wa kwanza Tanzania kutoka kwa msanii kuingia huku threads. Mwingine pia akaja akasema kwamba labda wewe ni content creator na unahitaji upate cameraman au editor wa kushuti content zako. Okay, sawa. Huyu akaja akasema ye baba, kwa sababu kwamba drug. Huyu akaja akasema kaka. Huyu hapa ameandika drug, hii ni neno ambalo analitumia sana Nifa. Anamuitaga Alikiba you are my drug. So huyu hapa ni kama anauliza vipi kuhusiana na drug, vipi kuhusiana na Nifa. Huyu akaja akasema kwamba kumbe familia. Huyu akaja akasema pia kwamba good family. Huyu akaja akasema Alikiba, tunakukubali mwamba.